Bila shaka saa chache baada ya Rais William Samoei Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, shinikizo na kauli kinzani zinaendelea kutolewa na baadhi ya wakazi wa janibu mbalimbali katika taifa la Kenya na haswa katika kaunti ya Kakamega. Kuna wako wanaovunja baraza la mawaziri pamoja na wale wasaidizi wake, ama ukipenda kwa kimombo permanent secretary. Wale ambao wanatoa kauli yao ni kwamba iwapo Rais Ruto angelivunjia baraza hilo mapema, ingekuwa jambo la busara kwa wakazi na pia wa Kenya.
Kwa majina ni John Owino kutoka Butere hapa sub county ya Kakamega. Mimi nimefurahia hiyo uvunjaji wa cabinet kwa sababu imekuwa ikituumiza sana kimaisha. Cabinet aliongeza cabinet wakawa wengi sana, hizo viti hata zingine hazina maana, na ikafanya maisha ikapanda, kwa sababu mshahara yenye wanapokea na gharama ya maisha ukiangalia haiingiani. Tunataka viongozi wale wanaweza kukumbuka yule raia maskini wa mwisho huko nyuma, sio wa kujitakia yeye mwenyewe hali yake. Kama mimi upande wangu nimeona angevunja tu kila kitu na ianze upya. Uchaguzi ufanywe vile inatakana, cabinet ziwe tu sawa, viti ile atachagua ziwe sawa, zisikuwe juu sana. Hizo viti zikiwa juu sana vile alikuwa ameziweka hivyo, ndio inafanya maisha inapanda, kwa sababu mshahara ile wanapata ni iko juu. Raila kuenda kusonga karibu na serikali ni hii ofisi ya IEBC. Hiyo imekuwa tatanishi kubwa sana kwa serikali ya Uhuru, imekuwa tatanishi sana tena kwa serikali ya Ruto. Hiyo ofisi isiporekebishwa, hakuna siku ile tutapiga kura tufaulu vile tunataka. Kwa hivyo Raila kusonga karibu na serikali ilikuwa ni hiyo ofisi irekebishwe, sio kugawana nusu mkate vile watu wanafikiria.
Kwa majina ni Abishagi Oronga na mimi ni Mkenya halisi kutoka katika kaunti ya Kakamega. Na kwa maoni yangu, kwa kile ambacho rais ambayo amefanya si jambo baya. Kama mtu hafanyi kazi, yeye ni aende nyumbani, kwa sababu sisi kama Wakenya sisi ndio walipa ushuru na hauwezi kumlipa mtu kazi ambayo haifanyi. Kwa hivyo sijaona kwamba ni jambo baya, ni jambo zuri, na I hope our president hajafanya jambo baya. Kwa hivyo maybe watakapoandika watu wengine kazi, I hope watakuwa ni watu ambao wachapa kazi, ambao watailetea nchi yetu maendeleo. Cabinet inayokuja kuwe na equality, kwamba watu wachaguliwe kutoka katika kaunti zote, alafu pia kuwe na that even gender equality, pia kuwe na mchanganyiko wa wanawake na wanaume katika that cabinet. Itakuwa ni jambo bora sana, ambapo itakuwa imebalance Kenya yote.
Mwite Lydia Mwandia, Mlindi. Na kwanza nataka kusema ya kwamba suala la kuvunja cabinet lote kabisa kabisa liko sawa sana, kwa sababu angelivunja kwa uchache na aachilie wengine, ingeleta ile partiality na ingeleta tena tumbo joto kwa wengine. So ni vizuri kama recarpeting inaweza fanywa, ifanywe vitu zikiwa fresh. At least wakati atakaa akiwa katika ile pumziko lake atakuwa ameelewa enyewe kuna wengine walikuwa ni wazembe pale na alishindwa vile anaweza kuwang'oa. Lakini kama nafasi kama hii imetokea na ameweza kuwatoa, sasa inamaanisha wakati anachagua upya hataweza kuwarejelea tena, ni kwa sababu italeta ile utulivu. Unaelewa jinsi Kenya saizi iko, kitu kidogo kinazua utata, lakini tunashukuru, tuanzie mahali pale ili tuone tunafika wapi. Wanaweza chukua kulingana na experience na pia wachanganye pale vijana, na jambo ninajua hata mtoto mdogo ako na macho na anatazama. Sasa hakuna vile atachagua kitu ambacho tena kitazua utata. Hilo ndio jambo ninaloweza kusema ya kwamba atachukua wale alijua walikuwa wanatenda kazi na hata vijana wakiwemo, itakuwa ni sawa, kwa sababu pia experience, wale wenye wako well experienced wanaweza wasaidia wale vijana wenye watachangamana pamoja nao na italeta ile balancing.
Jina ni Jared Namazi, Mkenya ama mkaaji wa Butere. Nataka vile cabinet imevunjwa, Kama sisi watoko, sisi wa jua kali watoko, hatuangalie kwa maisha yetu, tuko na watoto wa kusoma, hatuna kazi, hatuna vile tunaweza kusomesha watoto. Alafu kitu kingine, upande wa school fees angalieko hapo katikati. Hapo alisema maisha ya jua kali tutasikia mzuri, lakini sasa baadaye akafanya nini? Akatutanganya, akafanya nini? Akakwela kona. Lakini tafadhali kwa sahi vile anavunja hapo mali arekebisha hapo kitoko, sisi jua kali tufanye nini? Tusikie kwa mzuri upande wa vijana wa boda, jua kali wa mama mboga na sisi watoko hapa jua kali.
Lakini swali ni je, iwapo baraza la mawaziri litakalobuniwa mpya itaangazia nyenzo zote ama Rais William Ruto ataangazia masuala ya kisiasa katika kulichakua baraza? Ndio swali ambalo Wakenya wanajiuliza. Kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, jina langu ni James Eshitemi.